He's Not My Daddy, a Sad Story. Written and read to you by Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Yeye Siye Baba Yangu ni simulizi ya kusikitisha. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Kilio ndiyo msaada wangu kwa sasa zaidi ya miaka 25. Nilikuwa sijautambua ukweli kuhusu baba yangu halisi kwenye maisha yangu niliyoyapitia. Ni zaidi ya maumivu ya mtu kuvunjika mfupa wa taya au paja. Ni maumivu makubwa sana ndugu zanguni. Nilipokuwa nikiomba fedha kwa ajili ya malipo ya ada, nilizipata ila kwa masimango kutoka kwa baba yangu. Ila wakati mwingine mama yangu aliniambia nivumilie kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Mama yangu hakutaka kuniambia ukweli kuhusu baba yangu halisi. Mara kadhaa nilipoomba fedha za matumizi kwa baba yangu nilinyimwa, lakini wadogo zangu walipewa bila ya hiana. Nilijiuliza maswali mengi sana kwenye kichwa changu, lakini sikupata jawabu. Nilipojaribu kuzungumza na mama yangu na kumpatia taarifa za kunyimwa fedha na baba, mama yangu aliniambia nisiwe na shaka. Kisha alichakarika na kunitafutia pesa ili niweze kufanya malipo ya ada, lakini kwa baba nilizikosa. Waswahili wanasema mama ni mama japokuwa analawama. Marafiki zangu baadhi walinicheka, lakini baadhi walinionea huruma kwa masaibu yaliyonifika. Sikukata tamaa kwa mahuti ya kifikra ambayo yangenifika. Niliwaza kumpiga baba yangu, lakini nafsi ilinisuta. Mama yangu alinificha ukweli wote kuhusu baba yangu. Sikufahamu ni kwa nini alifanya hivyo kwa kipindi chote, hadi nilipokata shauri kumuuliza babu yangu mzaa mama, ndiye ambaye amehifadhi hekima na busara za ukoo wetu. Moyo wangu ulikuwa tayari kuutambua ukweli wote kuhusu baba yangu. Siku kama ya leo nilimwendea babu na kumsimulia mambo yote aliyekuwa akinitendea baba yangu, huku mama naye akishindwa kuniambia ukweli kuhusu baba yangu. Hakika moyoni nilijawa na simanzi. Babu alianza kunihadithia chanzo cha tatizo langu. Hakika kichwa cha mzee kimehifadhi mambo mengi yaliyo usiri. Babu aliniambia, mjukuu wangu, naomba uwe na moyo wa ushujaa. Nikamwambia, sawa babu. Alianza kwa kusema, yule unayeishi naye siye baba yako. Nilistuka kidogo, kisha nikamuuliza, baba yangu yu wapi sasa babu? Babu aliendelea kusema, siku moja wakati wewe ukiwa uko tumboni mwa mama yako ukisubiri kupitishwa kwa adhimio fulani ndipo uzaliwe, baba yako alimpenda sana mama yako tangu mwanzo wa uchumba wao hadi wakati wa kutengana kwao ulipowadia. Nilimuuliza babu yangu, kutengana kwao kivipi babu? Babu akaendelea kusema, watu wengi walichangia ndoa ya baba yako na mama yako. Nikamuuliza, baba yangu na mama yangu walifunga ndoa? Babu akasema, hapana. Nikamuuliza, bali? Babu aliendelea kwa kusema, watu mbalimbali walifika kwenye vikao vya ndoa na kuchangia kwa wingi pesa zao na ndimi zao za busara. Baba yako na mama yako walikuwa ni wenye furaha siku zote kwa kutaka kutimiza adhima ya kukamilisha ndoa yao kwa ajili ya kutimiza agano lao vyema. Marehemu bibi yako alipewa vitu vingi sana kuliko mimi kwa sababu yeye ndiye alikuwa mama mzaa chema. Maneno ya babu yangu yaliujengea ubongo wangu ukungu wa kifikra zaidi. Ila awamu hii sikumuuliza swali babu yangu, nilimwacha aendelee. Ndipo babu akaniambia niwe na moyo wa kiume. Nikamwambia sawa babu, hakuna shaka mimi ni shupavu.
shupavu niliyeshupaa kwa mikiki mikiki ya dunia. Niambie babu yangu. Babu akanena huku macho yake yakiwa yamebeba simanzi nzito kwenye mboni ya macho zake. Nilistuka kidogo, ndipo babu yangu akasema kwa upole, na kuomba uwe na moyo wa uvumilivu mjukuu wangu. Nikamwambia sawa babu. Babu alisema, baba yako alifariki. Nilijikuta nikilia bila kujizuia. Lakini babu aliendelea kusema, baba yako alifariki alipokuwa akijiandaa kumuoa mama yako mwezi mmoja kabla ya miezi miwili ya ndoa yao kufungwa. Babu akaniambia nijikaze nisilie. Akasema, kweli kila mmoja alisikitika kwa kweli. Twende nikakuonyeshe kaburi la baba yako. Nilisimama huku nikibubujikwa na machozi, machozi yaliyojaa uchungu wa maana ya kumpoteza baba halisi na kubaki na baba feki. Alinipeleka kwa kweli, niliangua kilio huku nikisugua mikono yangu kwenye kaburi la baba yangu nililoonyeshwa. Babu alinikokota hadi nyumbani kwake tena na kuniambia, vumilia mjukuu wangu. Aliendelea kusema, yule unayeishi naye sio baba yako, yule ni baba yako mdogo aliyeamua kumuoa mama yako wakati wewe ukiwa tumboni mwa mama yako, pindi marehemu baba yako alipokuwa amemkubalia mama yako kutafuta mtoto. Babu aliendelea kusema, hata hivyo, kwa kulinda heshima tulimzika baba yako kwa heshima zote, na baba yako hakusema chochote, kwani alifariki akiwa usingizini. Watu wengi tulizani ni hujuma za kishirikina, kumbe alikuwa na ugonjwa wa presha, hivyo homa ilimshika mara moja tu na kufariki bila kunena lolote. Kwa kweli inauma sana. Babu alidondosha mchozi, lakini aliufuta haraka ili mimi nisiweze kuuona. Hakika ilikuwa ni majonzi. Akaendelea kwa kusema, ndipo baba yako mdogo akaamua afunge ndoa na mama yako ili kulinda heshima ya familia yao. Hata msiba wa baba yako ulikuwa kimya kimya ili kuepusha maswali. Ndio maana unaona mambo kama hayo niliyokusimulia yameweza kutokea. Pole sana mjukuu wangu. Nililia japokuwa babu alinituliza kwa kuniambia neno pole. Babu aliendelea kunieleza huku nikiwa nimejawa na simanzi na machozi yakinitoka baada ya kuutambua ukweli wote. Baada ya muda alifika mama na baba mdogo pale kwa babu. Walishabaini uwepo wangu pale, kilio kilianza upya. Mama alinisogelea na kunikumbatia huku akiniomba nimsamehe kwa yote yaliyotokea. Nilizidi kulia kwa sababu nilikuwa na uchungu na hasira na wao, kwani hawakuonyesha upendo kwangu hata kidogo, isipokuwa mama kwa kiasi fulani tu. Baba mdogo hakusema kitu, japo macho yake yalitawaliwa na machozi ya uchungu ya kumkumbuka kaka yake aliyemsaliti kwa kujibinafsishia ndoa ya kaka yake na shemeji yake, kwa kuwa yake yeye na shemeji yake ambaye baadaye alimuita mke wake wa ndoa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sikuweza kuamini kwamba aliyenikatalia kunilipia ada na kunipatia fedha ya kujikimu kama mwanadamu alikuwa ni baba yangu mdogo, lakini alishindwa kunisaidia kama mtoto wake au mtoto wa kaka yake. Kwa kweli ni simanzi sana. Babu akasema, jamani, haya mambo yamekwisha, hivyo ni heri mkasameheana. Mimi nikamwambia babu, asante sana kwa kuniambia ukweli huu. Kisha nikasema, mama na baba mdogo nimewasamehe kwa yote, lakini naomba niwe huru kuanzia sasa kwa kujitegemea. Babu alikubali, kisha akanena na mama yangu na baba yangu mdogo kwa kuwataka wanichangie kiasi cha fedha ili niweze kujitegemea kimaisha. Wote walikubali kunichangia kiasi cha pesa na kuanza kujitegemea kwenye maisha. Mwezi mmoja baadaye nilichaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Babu aliapa kunisomesha kwa namna yoyote ile, na aliwapa onyo mama na baba mdogo kwa mwenendo wao mbovu wa kushindwa kunilea kama mtoto wao. Mungu akanijalia nikamaliza shule, nikachaguliwa kujiunga na chuo kikuu.
Kusomea shahada yangu ya kwanza ya sheria. Nilipohitimu baada ya miaka 4, nikapata kazi UN kama katibu mkuu wa kitengo cha misaada. Hivi sasa bado nina kilio kwenye nafsi yangu kwa kuwasaidia watoto wenye uhitaji kama ilivyokuwa kwangu, na huwa nikikumbuka magumu niliyopitia ninaangua kilio na kutamani kumuona wangu baba mzazi, ijapokuwa sio rahisi tena. Ungekuwa wewe ungefanyeje? This is a sad story, simulizi ya kusikitisha. Yeye Siye Baba Yangu. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika.